Sote tunatamba naye.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Mama
Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Ni siku ya pili mkoani Kigoma tarehe 14 mwezi wa 9 2025. CCM ikiendelea na kampeni zake.
Acha waseme mchana, usiku watalala.
Acha waseme mchana, usiku watalala.
Acha waseme mchana, usiku watalala.
Za upole tabia.
Baada ya Uvinza, Kasulu, Buhingwe na Kalinzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, anafanya mkutano Kigoma mjini. Na hapa ni jimboni kwa Clayton Revocatus Chiponda maarufu kama Baba Levo.
Nyosha mikono hapo. Piga makofi ya juu namna hii. Twende.
Nyosha mkono. Sema na hapa tarehe 29 nitapiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge Baba Levo na kwa madiwani wote wa CCM. Ee Mungu nisaidie.
Na hii ndiyo CCM, chama chenye wagombea na mvuto wa kipekee kwa wapiga kura.
Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Wewe ni mama, wewe ni mama.
Muonyesheni mikono, muonyesheni mikono.
Mama wa hili taifa.
Dr. Samia anaendelea kuchanja mbuga, anaendelea kuzikanyaga kilomita zaidi ya 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37. Tayari Dr. Samia ameshakanyaga mikoa 10 huku akifanya mikutano 43 na kukutana na maelfu kama sio utitiri wa watu katika mikutano yake.
Wanaopenda Mama Samia piga kelele kidogo. Wale wanaoipenda CCM piga kelele kidogo. Nisijasikia, twende kofi moja kwa mama yake. Haya, makofi mawili kwa Mama Samia, makofi matatu kwa Mama Samia. Piga makofi wote, Oktoba tunatiki. Manuva nipe kinanda hicho. Wewe ni mama mengi amevumilia, yani mama nguzo kwenye.
Ama kwa hakika ni kampeni za kukata na shoka, ni kampeni za aina yake na ni kampeni za kusisimua.
Kigoma tulikuwa hatuna kabisa, tulikuwa hatujawahi kuona mahafali ya chuo kikuu. Mimi nafundisha chuo kikuu nimetoka Kigoma, lakini ni Mama Samia huyu ndani ya kipindi cha miaka 4 ndio ameleta vyuo vikuu. Sasa hivi tuna vyuo vikuu vitatu, viwili viko tayari, kimoja kipo kwenye ujenzi na unakwenda kwa kasi sana. Kwa hiyo ujenzi wa kwanza ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania au OUT, lakini kuna chuo cha uhasibu Tanzania TIA, tayari wanajenga campus kubwa na wanaendelea na masomo.
Mazuri ya maendeleo ya sekta zote za nchini yameziongoza vyema na Wanakigoma tumeziona, tunamkubali.
Mama Samia ni mtu ambaye alifanya mambo mazuri sana. Mama Samia ni mtu ambaye anajisimamia, ni mwanamke ambaye hayumbishwi. Ni mwanamke ambaye aliachiwa mambo lakini ameyatekeleza yote kwa wakati. Mama yuko vizuri.
Kuna hospitali ya kanda, kuna hospitali ya wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia anafanya kazi nzuri sana. Ni ukweli tu unatakiwa ubaki pale pale, manake ukweli unapofika uongo ujitenga, ukweli unabaki unatawala.
Mimi ni mzee, nina watoto na wamesoma baadhi sekondari, wengine wakiwa wanafukuzwa, lakini sasa hivi tayari wanaendelea na masomo. Kwa hiyo tunampongeza miaka 5 tena.
Wimbo ni ule ule wa kuwaletea wananchi maendeleo. CCM wametumwa kazi moja tu, ni kazi ya kuleta maendeleo.
Kwenye elimu umefanya maamuzi ya kishujaa makubwa, umepandisha Elimu ya msingi kufika kidato cha 4, hili ni jambo kubwa sana. Lakini sio hapo tu, ukaenda kwenye kilimo. Kwenye kilimo umefanya mambo mengi ndugu mgombea. Mambo makubwa aliyofanya, aliamua kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Ndugu wananchi wa Kigoma, kwa miaka yote 55 viongozi waliopita walimwagilia mashamba hekta 561,000. Lakini mgombea wetu kwa miaka 4 na nusu amemwagilia hekta 709,000. Maana yake ndio maana leo taifa letu tunajitosheleza kwenye chakula.
Ndugu zangu wote mlioko hapa, Mama Samia ni lulu. Mama Samia ni sawa na begi la fedha. Tusikubali kupoteza fedha hiyo, tusikubali kupoteza lulu hii. Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Lakini umeeleza vizuri sana kwenye ilani kwamba unakwenda kujenga kongani ya viwanda kila wilaya, na hapo umetupangia kiwanda cha kuboresha thamani ya muhogo. Ninakuomba mgombea urais, utakapofika kukalia kile kiti, wananchi wa Muhambwe wanaomba kile kiwanda kiweze kujengwa ili bei ya muhogo iweze kupanda thamani.
Tumeomba kwa namna ambavyo umeibadilisha mifupa migumu kuwa biskuti, tukuongezee mfupa mwingine mgumu, kwa sababu tunaamini wewe hii unaimudu. Mfupa mwingine mgumu ambao unatuandama katika jimbo la Kigoma mjini ni baadhi ya barabara zetu ni vumbi. Tunapoteza sifa, tunapoteza heshima ya kuwa Kigoma mjini, kwa sababu ukitoka tu kwenye hii barabara kubwa ambayo imewekwa lami, ukichepuka tu unakutana na vumbi. Tunaamini huu ni mfupa mgumu, lakini kwako mama, tuna uhakika 100% kwamba wananchi wangu watapata barabara za mitaani. Ukitupa hata kilomita 75 zinatosha. Mimi nitasimamia kuzikatakata kila mtaa uweze kupata kidogo, ili tufute vumbi, kwa sababu nataka nitoe sababu. Mama, unaleta SGR, unaleta SGR, unaiunganisha Kigoma mjini na matajiri, unaiunganisha Kigoma mjini na majiji. Namna unavyowaleta matajiri, wakiwakuta wananchi wangu wapo kwenye nyumba ziko kwenye makorongo, watawalalia kwenye kupatana namna ya uwekezaji. Tunataka mwananchi awe na confidence kwenye kupatana, kwa sababu nyumba yake iko kwenye lami imetulia. Lete hela, wekeza, tuondoke.
Na hii ndiyo Kigoma waitakayo wana Kigoma. Ndiyo Kigoma waitakayo wa Tanzania.
Tulikuwa tunatoka hapa tunakwenda Kasulu tunatumia siku 2. Tunatoka Kasulu kufika Kibondo siku 3, Mheshimiwa Rais. Hizo zote ni kazi zilizofanywa na serikali yetu kwa urahisi. Watu wanafikiri labda ni masahara. Tunatoka Kibondo tunakwenda Mwanza, daraja tulilofungua lile tulikuwa tunakaa siku 3, gari zinajipanga foleni kilomita 2, feri mbovu, hakuna namna ya kufanya. Leo daraja umejenga, na walisema utashindwa, na wengine wanaomba ushindwe, tunatumia dakika 3. Yote hiyo ninataka kuwaonyesha vijana ambao wanataka kuhadaika, msihadaike. Sisi tunafahamu tumepata shida, tunaelewa.
Mama huyu, mimi natoka Mara, nina mukari wa kimaramara wa kikuriakuria. Wakati mwingine tunapokaa naye kwenye vikao, unamwambia mama, lakini yuko mtu anakuchafua chafua, anakusema sema sana. Yeye anakutizama alafu anakwambia, mwenyekiti wa wazazi, mwacheni huyo, huyo ni mwanangu, wala sina haja ya kuhangaika naye. Huyo ndio Mama Samia. Kwa hiyo, kwa nini kwa utu huo na huo utu ambaye ni kauli mbiu yake kwamba kazi na utu tunasonga mbele, kwa nini utu huo tusiendelee nao?
Sisi watu wa Kigoma, nikiwepo mimi, umetusaidia sana kwa kipindi kifupi. Na sisi wenye taaluma ya uchumi huwa tunaangalia vitu vitatu tu.
Tunaangalia muda, tunaangalia resource, tunaangalia matokeo. Matokeo ambayo tumeyaona kwa kipindi kifupi, it is a surprise. It is a surprise. Sisi watu wa Kigoma, na ili naomba niliseme mama yangu, ilikuwa ukipanda basi saa 1 jioni kwenda Dar es Salaam, ukiondoka hapa saa 1 jioni unafika Dar es Salaam jioni pia. Maana yake unalala usiku, mchana kutwa, saa 1 jioni ndio unafika. Lakini leo hii, na mimi nimeijaribu, mimi sifanyagi vitu, inafanya practical. Niliondoka hapa na basi juzi, nikafika Dodoma saa 2 asubuhi, nikapanda treni ya SGR ndani ya masaa 3 hours niko Dar es Salaam.
Sasa wameungana kukishusha hichi chama kilichobarikiwa. Atishu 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 kingo, ushindi kwetu lazima, tumeshabarikiwa. Ehe, waambieni wapinzani yo, sisi namba moja. Waambieni hadharani Alfa na Omega, na wafanye ya utani sisi namba moja. Ya siri tuachieni nyuma watangoja. Waambieni wapinzani yo, sisi namba moja. Waambieni hadharani Alfa na Omega, na wafanye ya utani sisi namba moja. Ya siri tuachieni nyuma watangoja.
Dr. Samia amebainisha kuwa CCM imefanya mambo makubwa katika mkoa wa Kigoma.
Tulikuwa tumezoea kusema Kigoma ni mwisho wa reli, lakini kwa kasi ya maendeleo ninayoiona sasa, mkoa huu utakuwa kitovu cha uchumi na biashara. Maana hata reli yenyewe haitaishia hapa Kigoma, inapita kwenda Burundi na inasonga mbele kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo Kigoma sio tena mwisho wa reli. Tumetimiza ahadi zetu. Ndugu wananchi, miongoni mwa ahadi CCM na serikali yake waliweka kwa wana Kigoma ilikuwa kuutoa mkoa wa Kigoma toka kwenye mkoa wa pembezoni na kufanya mkoa wa kimkakati. Na hilo ni dhahiri linaonekana. Kigoma sasa si mkoa wa pembezoni bali ni mkoa wa kimkakati. Na kama nilivyosema hapa, sio mwisho wa reli bali ni kitovu cha biashara na maendeleo. Na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutakamilisha hayo. Ili kulifikia lengo hilo kwenye miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambao ndio mhimili mkubwa wa kukuza uchumi, tumejidhatiti kuunganisha mkoa huu kwa njia zote, yaani barabara, anga, reli na njia ya maji. Tayari maboresho ya uwanja wa ndege kama ilivyosemwa hapa yanaendelea, njia tayari imeanza kutumika na jengo linaendelea kujengwa. Mradi huu ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa wa kulifungua anga la Tanzania na kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania ambalo ndege zake zinatua pia hapa Kigoma. Shirika letu limezidi kupanua mabawa yake na hivi karibuni linatarajiwa kuanzisha safari za ndege za kwenda Lagos kule Nigeria. Kwa sasa tunafanya maboresho ya viwanja vya ndege 14 ndani ya Tanzania ambapo 6 vimekamilika na 8 tunaendelea kukamilisha uboreshaji wake. Kwenye reli, Kigoma ni sehemu muhimu ya reli ya kisasa ya SGR, kwani kuna vipande viwili, kipande cha 6 Tabora Kigoma na kipande cha 7 cha Uvinza Musongati. Baada ya kufika hapa Kigoma, reli hii itakwenda Burundi na hatimaye mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmeshaona tumekamilisha sehemu ya kwanza na ya pili ya Dar es Salaam hadi Dodoma, Na sehemu zote zilizobaki, ya tatu na ya nne na ya tano ambayo ni Mwanza Isaka tutaikamilisha mwaka huu, ya sita ambayo ni Tabora Kigoma na ya saba Uvinza Msongati, kazi inaendelea. Sambamba na SGR tunaiboresha pia reli iliyopo ambayo ni ya zamani ya MGR. Tumenunua vichwa vya treni vitatu vipya, mabehewa mapya 22 ya abiria na ya mizigo 44. Vile vile jumla mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria. Sasa hivi ninavyosema tunayafanyia ukarabati na mengi yao tayari yameshakamilika. Kazi hii tumeifanya kwa kushirikiana na wabia wetu ambao walikarabati jumla mabehewa 60 pamoja na mengine 8 yanayotunza ubaridi kwa ajili ya kusafirisha mazao ya matunda na mboga mboga. Vile vile tulifanya maboresho ya kanuni kuhusu waendeshaji wa huduma ndani ya reli, na sasa kanuni zetu na sheria zetu zinaruhusu waendeshaji binafsi kufanya biashara kwenye miundombinu ya reli iliyotandikwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo ya operation, uendeshaji tutafanya sisi serikali, lakini na watu binafsi wale ambao tutaona wanaweza kuendana na sisi tutawaruhusu waendeshe ili kuleta ufanisi wa usafirishaji wa mizigo, lakini vile vile usafirishaji wa abiria ili uchumi wetu uzunguke haraka haraka. Kwa upande wa usafiri wa majini, tumetekeleza miradi mikubwa kwenye maziwa makuu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa bandari, meli za abiria na mizigo. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, hususan mkoa wa Kigoma, serikali inaendelea na ujenzi na ukarabati wa bandari za Ujiji, Kibirizi na Kabwe na Kigoma zilizopo mkoa wa Kigoma, na bandari ya Karema ambayo iko mkoani Katavi na Kasanga ambayo iko mkoani Rukwa. Aidha, tunajenga meli 4 kwenye bandari ya Karema ambapo moja imekamilika na nyingine 3 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Matarajio ni kwamba meli hizi zitakapokamilika zitahudumia Tanzania na nchi jirani za DRC, Zambia na Burundi. Aidha, mwaka jana tulianza ukarabati na uboreshaji wa meli kongwe za MV Liemba ambao tunatarajia kukamilisha katika mwaka ujao wa fedha, na MV Liemba nayo itakuwa inafanya kazi. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa yenu, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumesaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli, yani shipyard, ambayo umeshaanza kutekelezwa eneo la Katabe hapa Kigoma, na ujenzi wa meli 2 za mizigo, na moja kwa ajili ya ziwa Tanganyika na nyingine ya kwa ajili ya ziwa Victoria. Ya hapa ziwa Tanganyika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3500 itakayokuwa na ghorofa sakafu 2. Meli hizi maalumu zitapokea shehena za mizigo zinazosafirishwa na reli ya SGR kutoka bandari za bahari ya Hindi, yani bandari ya Dar es Salaam, Tanga, hata bandari ya Mtwara kama kuna mizigo kule, kwa sababu Mtwara tumeiweka maalum kwa ajili ya pembejeo za kilimo na mambo mengine hayo. Tashusha kule zije Dar na Dar kwa SGR kwenda kwenye mikoa mengine. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu kwenye usafirishaji wa njia ya maji.
Akiwa Uvinza, Kasulu, Buhigwe, Kalinzi na leo Kigoma, Dr. Samia ameahidi ujenzi wa miundombinu ya barabara, kuimarisha huduma za afya, shule, nishati, reli ya kisasa ya SGR pamoja na ustawi wa maisha ya watu.
Kwa upande wa umeme, yamesemwa mengi hapa, lakini thibitishe kwamba tunatekeleza mradi Wa Malagarasi ambao utazalisha megawati karibu 50 hivi, kwa sababu ni 49.5, na tutajenga msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe wenye urefu wa kilomita 54 ambao utaweka umeme pale Kidahwe, na kituo kile kitapokea na kupoza na kusambaza umeme kwenye maeneo mengine ya Kigoma. Pamoja na kufanya hayo, hapa Kigoma vile vile tumefikisha muundombinu wa umeme kwenye vijiji vyote na sasa tunamalizia vitongoji ndani ya mkoa huu. Nisemee lile lililosemwa la fidia. Katika miradi yote tuliyoifanya, kama kuna maeneo ya wananchi yamechukuliwa, hakika fidia tutakuja kuzilipa. Tunafanya uchambuzi na uhakiki, na kwa zile ambazo tuna hakika ndizo thamani yake tutakuja kuzilipa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haidhulumu mtu, tutakuja kuzilipa fidia zote. Lakini niseme kwamba uwepo wa umeme wa kutosha ndani ya Kigoma kutavuta ni kujenga mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji ndani ya mkoa huu. Kwa mfano kule Kasulu tayari kuna uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari, Kasulu Sugar. Kiwanda hiki tayari kimeajiri watu 500 na kitakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu kitaongeza upatikanaji wa sukari nchini na kuleta utulivu wa bei kwa ajili ya walaji wa sukari. Pamoja na sukari kama taifa, lakini tena ndani ya Kigoma kuna kiwanda kikubwa cha saruji ambacho nacho kinazalisha saruji ndani ya Kigoma kwenye soko la Kigoma, lakini pia soko la nchi jirani. Kwa hiyo tuna mpango wa kuvutia viwanda vingi kuja ndani ya Kigoma, na hatutasahau swala la kongani za viwanda kwa vijana wetu kuongeza thamani mazao yanayozalishwa hapa ndani ya mkoa wa Kigoma katika wilaya tofauti za mkoa huu. Lakini pamoja na saruji na sukari, taifa letu tumejipanga kuhakikisha tunajitosheleza kwenye uzalishaji wa mafuta ya kupikia au mafuta ya kula, na michikichi ni sehemu muhimu ya mpango huo. Ninafahamu bado kuna eneo la kulima chikichi ambalo ni kubwa, lakini bado halijafanyiwa kazi, na vile vile uhitaji wa miche takriban milioni 1 bado hatujalifanyia kazi. Sasa niwatake ndugu zangu wakulima wa michikichi ndani ya Kigoma, serikali mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele tunakwenda kujielekeza kwenye kilimo cha michikichi kwa nguvu kubwa, ili tupate malighafi nyingi na tuweze kuvutia kiwanda cha kuchakata chikichi na kutengeneza mafuta hapa nchini, mafuta kutokana na chikichi hapa nchini.
Dr. Samia amehitimisha kampeni zake mkoani Kigoma kwa kishindo. Kampeni zake zimeendeleza matumaini ya maisha bora kwa Wanakigoma na Watanzania kuelekea Tanzania waitakayo kama inavyobainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025-2050, Tanzania ya maisha bora. Ni kwa msingi huo wananchi wa Kigoma wanazidi kuielewa CCM. Hakika zilikuwa kampeni za aina yake. Labda niazime neno hapa, niseme kwamba kampeni zilikuwa na vibe la aina yake.
Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Dr. Samia oye!
Na hiyo ndiyo CCM.
Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.